Niseme kitu ambacho kipo na wengi ambacho hawakijui. Taarifa ya Ommy Dimpoz kusimamishwa kazi na GSM ni taarifa ambayo ipo na sio taarifa ambayo watu wanatengeneza trend ili mradi wa trend mjini. Ni taarifa ambayo ipo. Ommy Dimpoz ameyakanyaga kwa tajiri GSM, na hii yote ni kutokana ya kwamba mazoea. Kaka, bosi azoeleki, sio? Unaelewa? Bosi azoeleki. Hata leo wewe tajiri umeajiri vijana wako, kuna muda vijana wako wanakutania, unaingia ofisini wanakutania, lakini kuna muda wewe tajiri unabadilika, sio? Unaelewa?
Nakuelewa.
Unabadilika, unaingia ofisini unabadilika. Lazima vijana muda mwingine waone kabisa huyu ni tajiri, sio muda wote unakutania. Sasa ndio kama ambavyo kilikuwepo kwa Ommy Dimpoz na GSM. Ommy Dimpoz alikuwa mtu ambaye mara nyingi tumemuona anamtania sana GSM. Hata ukiangalia katika mitandao ya kijamii muda mwingine kwa unaona Ommy Dimpoz anamtania GSM, kama tunavyoelewa kwamba GSM, Ghalib GSM ni mwekezaji mkuu wa Young Africans na ndio mfadhili wa Young Africans, lakini pia Ommy Dimpoz pamoja ya kwamba anafanya kazi kwa mwekezaji wa Yanga, lakini shabiki mkubwa wa Simba Sports Club. Sasa kuna muda ambavyo Ommy Dimpoz alikuwa anajisahau kama yule ni tajiri yake, alikuwa anamtania vitu ambavyo yale yale bosi hazoeleki. Ndio mwingine kwa tunaona anamtania, mara bosi hivi, unaona GSM anakuambia Yanga bingwa, mara sijui utopolo sijui hivi Yanga bingwa. Kaka, Ommy Dimpoz alizidisha mazoea kwa tajiri, kwa bosi wake. Ommy Dimpoz alizidisha mazoea na kuona ya kwamba chochote anaweza kufanya tajiri hawezi kumfanya chochote kwa sababu ya urafiki ambao upo kati yao. Yaani hata leo hii akichukua milioni 100, milioni 200, tajiri ataweza atakausha tu kwa sababu ni mshikaji wake na wanaelewana vizuri na wanataniana. Hapo ndipo Ommy Dimpoz alipokosea. Jana nilikuwa namuona rafiki yangu Juma Lokole alikuwa anajaribu kusema kwamba kitu ambacho kimefanya Ommy Dimpoz asimamishwe kazi na GSM ni upotevu wa fedha zaidi ya bilioni 3. Kwa namuona Juma Lokole alikuwa anasema kwenye comment, kuna watu walikuwa wanasema kwamba Juma we mbea, Juma we muongo, lakini nataka nikwambie ya kwamba wambea ndo wanapata vitu vingi sana mjini kaka. Yaani wambea wanapenyezewa vitu vingi sana, na hiyo swala sio mbea. Zaidi ya bilioni 3 zimepotea katika mikono ya Ommy. Hicho ndio kitu ambacho kimemfanya GSM akasirike, achukie mno. Zimekwenda wapi fedha zote hizo? Bilioni 3 kaka, ni fedha nyingi sana. Na ndio maana tajiri akaona achukue ofisi ambayo Ommy Dimpoz alikuwa ofisi yake pale Salamanda, katika jengo la GSM pale Posta. Ameenda Salamanda pale, kawakuta vijana wa katika ofisi ya Ommy Dimpoz, kawatoa vijana ambao ni wafanyakazi wa Ommy katika ofisi hiyo, lakini akachukua akabadilisha, wanakwambia ile nini, kwambia ile fingerprint ya kuingilia ofisini, password ya kuingilia kwenye ofisini kabadilisha. Kwa hiyo password ni mpya. Ommy Dimpoz na wafanyakazi wake hawawezi tena kuingia kwenye ofisi kutokana na ofisi imeshachukuliwa na nani? Na bosi mwenyewe. Kwa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho kimetokea na hakuna masiara yoyote, kuna fedha ambayo imepotea katika ofisi ya Ommy, na fedha hiyo ni ya tajiri, ya mambo ya mizigo ya GSM. Tunaona kwamba ukizungumzia mambo ya branding ya GSM, msimamizi mkuu ni Ommy Dimpoz, na ndio maana mara unaweza kumuona yuko Marekani, ligi za kikapu NBA, mara unaweza kumuona yuko Spain kwenye mechi kubwa za FC Barcelona, Real Madrid, mara unaweza kumuona yuko Manchester United. Tumeona mara nyingi yuko United Manchester katika dimba la Old Trafford akipiga picha na wachezaji wa Manchester United. Tumeona mara nyingi akina Ronaldo anapiga na watu wanajiuliza, hivi Ommy Dimpoz anafanya kazi gani? Ni mziki tu ama kuna kitu gani kingine ambacho Ommy Dimpoz anakifanya? Tunajiuliza kaka kwamba Ommy Dimpoz anafanya kazi gani?
Sawa, umesema kwamba Ommy Dimpoz kuhusu hiyo sakata alizidisha sana utani kwa bosi wake, kwa maana kumtania yale masuala ya labda Usimba, Uyanga na mambo mengine, lakini pia umezungumzia kwamba kumepotea kiasi cha pesa bilioni 3 na zaidi mikononi mwa Ommy Dimpoz. Kwa hiyo tushike lipi, kwamba ni utani wa Simba na Yanga kauzidisha au Ommy Dimpoz ni mwizi?
Kaka, nilikuwa namaanisha hivi, Mfanyakazi wako anapokuzoea sana, kuna muda anaona chochote kikipotea ndani hapo, kutokana na kwamba si mshikaji wako, mnataniana, japokuwa mfanyakazi wako, utachukulia fair. Umeona? Yaani hutachukulia ile kwa ukali zaidi kama mtu ambaye sio mshikaji wako. Kwa hiyo Ommy alichojisahau yeye ni kuona kwamba GSM anamuweza. Yaani GSM anafanyaje? Anamuweza. Akaona ya kwamba kwa namna yoyote ambayo hata kukipotea kiasi cha fedha GSM hataweza kufanyaje kureact chochote na kumsimamisha kazi kwa sababu ni mshikaji wake. Kaka, bilioni 3 inaweza kusajili wachezaji wangapi wa Yanga kama kina Stephane Aziz Ki,
7,
wakina Pacome Zouzoua?
6.
Hela ya usajili hiyo Young Africans, Ommy Dimpoz kapita nayo shwa. Hela ya usajili Mwamba kapita nayo. Sasa ni kitu ambacho lazima kaka, ofisi yoyote lazima uwekwe benchi kwanza. Fedha ni nyingi, hata ingekuwa milioni 100 lazima uwekwe benchi kwanza, ufanyike uchunguzi, hiyo fedha imepotea vipi? Kama kuna matumizi ambayo yamefanyika, imetumika kwenye matumizi gani? Bilioni 3 ni fedha nyingi mno. Juma Lokole mimi nawasiliana naye mara nyingi sana, anaambia mdogo wangu, ni swala mimi kuizungumza moja kwa moja sitaweza, lakini nakuachia wewe ndo mlipuaji mkuu. Kaka, mimi nina details zote na hizi swala ambalo lipo.
Kwa hiyo wewe ni mbea kama Juma Lokole au?
Kaka, Juma Lokole ni mbea wa Instagram, ila mimi ni mbea kwenye platform zote, yani Instagram, YouTube, TikTok, Facebook, mimi ndio mbea kwenye platform zote. Juma Lokole wa Instagram tu kaka, mimi ni kote. Na Juma Lokole kidogo mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kaniachia mimi. Yeye kaniambia kaka, kuna vitu siwezi kuvizungumza, nafunga, lakini wewe naomba kavizungumze. Kanambia kuna vitu siwezi kuvizungumza, lakini wewe kaka naomba kavizungumze, kwa sababu yeye anafanyaje? Anafunga. Sio kama mimi sifungi, lakini shida ya mimi friji langu aligandishi kaka. Siwezi kukaa na kitu hapa, siku zimebakia nyingi, karibuni wiki moja na nusu mwezi uishe. Nikasema mimi hapana, mimi naenda kuliachia, kwa sababu sio jambo la uongo, la kweli. Mwamba kawekwa benchi na fedha bilioni 3 zimepotea. Sasa tunajiuliza sasa hivi kwa Ommy huyu ambaye kwa nyimbo zake ambazo anazitoa sasa hivi, gemu hili la mziki wa Bongo Flava ambao una vijana wenye njaa kali, wakina Marioo, wakina Chino Wanaman, wakina Jaiva, wakina Dayo, wakina Mbosso Khan ambao wanaandika kama, yani Mbosso kama daftari la mistari amelimeza. Vijana wakina Konde Boy, Harmonize, wakina Ibra, ataweza kushindana na kizazi hiki akirejea kwenye mziki tena? Ataweza kushindana na kizazi hiki cha hawa vijana ambao nimewataja? Ndio kitu ambacho Ommy Dimpoz anakuna kichwa. Sasa mimi nikirejea kule, huyu Chino Wanaman ana trend yeye kila siku, nitaweza kumkalisha Chino mimi? Kwa hiyo ni kitu ambacho hata Ommy Dimpoz mwenyewe kinamvuruga kuona ya kwamba mimi nikirejea kwenye mziki nitaweza kupiki kama ambavyo nilikuwa zamani, kwa sababu ukimzungumzia Ommy Dimpoz, kizazi chake ambacho alitoka nacho Ommy Dimpoz, utamzungumzia Diamond Platnumz, Dimpoz mwenyewe mzee wa 99, wakina Belle 9, utaweka hapo wakina Richard Mavoko. Hicho ni kizazi cha nani? Cha Ommy Dimpoz, wasanii wale ambao age yao ilikuwa moja. Sasa anafikiria sasa hivi ni muda mrefu kakaa nje ya game, ataweza kurudi kama kipindi kile? Yule kashakuwa boss, kashakuwa father sasa hivi, ataweza kucheza cheza, kudansi dance tena kama zamani kipindi hicho? Kwa ni kitu ambacho kinampa stress. Sehemu ambayo kwa mwezi kwenda kupa milioni 100, milioni 200, unarudi kuingia sasa unatafuta show za milioni 2, milioni 1.5 kwa mwezi. Kaka, lazima kichwa kiwake moto. Na sasa hivi kwa taarifa ambayo nimeisikia ni kwamba Ommy anajiandaa kwenda kuomba msamaha kwa GSM.
Ah?
Anajiandaa kwenda kumuomba msamaha GSM kwa sababu hii sio issue ya kawaida. Fedha ni nyingi mno. Kwa sababu tajiri kakasirika. Fedha ya kusajili wachezaji wa Yanga imepigwa. Ujue kama Yanga kuna wachezaji wangapi watakaoondoka dirisha kubwa la usajili? Kina Stephane Aziz Ki, kuna taifa sema kina Dr. Aucho, kina Diallo wanaondoka. Kwa kuna wachezaji wengi watasajiliwa. Ama jamaa sijui kafanya ubaya ubwela ule kwa sababu shabiki wa Simba.
Sielewi ujue, inawezekana ubaya ubwela ule wa Simba umemuingia Ommy Dimpoz, kaona hawa wapi, nikichukua kiasi hiki cha fedha tajiri hatajua, bosi kajua. Sasa hivi utanaye kwa benchi. Kwa kaka Ommy Dimpoz wanakwambia kwamba na mimi ninavyojua mashabiki wa Simba sio wapumbavu. Mashabiki wa Simba kwa namlealea tu anamuingiza kwenye mfumo, muingiza kwenye mfumo, kajaa kwenye mfumo, kapita nayo. Kapita nayo kaka. Kwa ndio kitu ambacho kipo sasa hivi ndugu yangu.